Ebana, katika habari za udaku tunaambiwa kwamba mimba ya mwanadada Zuchu imezua mijadala mitandaoni baada ya kuachia video mpya. Wadau watoa maoni muonekano wake. Sasa muonekano umeonekana vipi? Hebu tuangazie hili kwa kina. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. On the microphone ni Official Rose D, itakuwa inabamba kinoma noma. Ebana, madai ya kwamba huenda msanii wa muziki Bongo Flava Zuchu ni mjamzito amezidi kushika kasi mitandaoni baada ya video na picha zake mpya kusambaa zikionyesha mabadiliko ya mwili wake, jambo ambalo pia limeonekana kuwashangaza mashabiki zake wengi. Gumzo hilo limechochewa zaidi na kauli ya kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Ricardo Momo, ambaye alipohojiwa kuhusu madai hayo alijibu kwa utulivu akisema si jukumu lake kuzungumzia maisha ya kimapenzi ya watu wengine. Momo amesema hawezi kuthibitisha wala kukanusha taarifa hizo, akisisitiza penzi ni la watu wawili na si la umma. Katika nukuu anasema, waulizeni wahusika, mimi si mtu wa majibu kwenye penzi lao. Kauli hiyo imeongeza moto wa uvumi pia mitandaoni, huku mashabiki wakizidi kubashiri ukweli wa kinachoendelea nyuma ya pazia. Ebana, sakata hilo limeibuliwa zaidi sasa baada ya Zuchu pia kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Aye, na ameonekana kushiriki kwenye challenge ya kucheza wimbo huo. Lakini katika video hiyo mashabiki waligundua kuwa Zuchu anaonekana tofauti kidogo na kawaida, akionekana kuongezeka mwili na kuvaa nguo pana zaidi kuliko kawaida yake ya kujiachia achia kama ambavyo tunafahamu. Ebana, baadhi ya mashabiki wameanza kudai kuwa huenda msanii huyo ana ujauzito, huku wengine wakisema huenda ni mabadiliko ya kawaida ya mwili au mitindo ya mavazi. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wowote rasmi kutoka kwa Zuchu mwenyewe kuhusu madai hayo ambayo yanaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini licha ya tetesi hizo, Zuchu ameendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akishiriki kazi za burudani zake kama kawaida, jambo ambalo pia liliwafanya wengine kuamini kuwa huenda taarifa hizo hazina ukweli wa aina yoyote. Mashabiki wake wengi wameendelea kumtumia ujumbe wa kumtakia kila laheri, wakisubiri kuona kama atazungumza mwenyewe kuhusu madai hayo ama vipi. Sasa kutokuwepo kwa kauli ya moja kwa moja kutoka kwa Zuchu kumekuwa chanzo kikuu cha uvumi kuendelea kukua, huku kila video au picha mpya ikishambuliwa kwa jicho la karibu zaidi na mashabiki. Wengi wanaamini kuwa mastaa wakubwa kama Zuchu mara nyingi huchagua kukaa kimya hadi wakati mwafaka wa kutoa taarifa rasmi. Sasa huku gumzo likiendelea mitandaoni, bado haijafahamika kama madai hayo ni ya kweli au ni sehemu ya tafsiri za mashabiki tu. Lakini kilicho wazi ni jina la Zuchu kwamba limeendelea kuwa kitovu cha mjadala mkubwa sana, na macho yote sasa hivi yako kwa wahusika kutoa ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Je, ana ujauzito ama ni tetesi? Endelea kuandika maoni yako, wakati mwingine tuangazie kwa uzuri kabisa. Bye bye.